Rapper Khaligraph Jones is trending now in Kenya, na hii ni baada ya kuachia kazi toa Look ambayo amewashirikisha wasanii kutokea pale pale nchini Kenya kama Katapila, Don J, Saru, Steve Capella, Brett the Ruler, Butros, Span KOB na others. Na kama ujuavyo, hii si mara ya kwanza kumwona rapper Khaligraph Jones akifanya hivi, kuwachukua marappers ama wasanii wowote na kuwatengenezea joint combo na kazi gani hit. Tuliona alikuwa akifanya hivi kwenye zile kazi ambazo alikuwa akiziita The Caricature, akiwachukua baadhi ya marappers na kutengeneza kazi ya dakika 5 hadi 7 na ikiwa ni hit. Ameweza kufanya hivi pia kupitia Luku. Sasa baada ya kazi hii kutoka April 26, Look Khaligraph Jones featuring The Industry, kazi ilikuwa na mapokezi mazuri sana, kwani ndani ya masaa 23 iliweza kufikisha views 161,000, na yeye pia akaweza kureact kuonesha furaha yake kupitia Instagram alivyokuwa live. Alisema kuwa tupo hapa hivi tumefikisha views 161,000, sasa hii ni rekodi nzuri. Nafikiri ni sababu Wasafi wamekuwa wakipiga views milioni 2 kwa siku. Mnaona sisi ambao tunakuwa na views 161,000 ndani ya masaa 23 ni kama akaweka dash dash dash, lakini inabidi muelewe kuwa mimi ni rapper na hii ni hip hop. Afrika nzima hakuna rapper ambaye anapata namba hizo kubwa, so ukiona tunazipata kwenye kazi zetu ujue ni kitu ambacho mnapaswa mkitambue pia. Rapper huyu hakuishia hapo. Baada ya kazi hii ya Look kufikisha views 244,000 ndani ya siku moja, katamba sana, ambapo aliweka screenshot kwenye ukurasa wake wa Instagram ikionyesha namba hizo ambazo imeweza kufikisha na kuandika Look inafanya vizuri kwa sasa, ina views robo ya milioni 1. Msije kuniambia hapa kuwa Harmonize na Wasafi wanapataga namba kama hizi tu ndani ya masaa mawili. Hii ni hip hop bana, you have to respect the OG, best rapper in Africa. Na kwenye comments mashabiki wameweza kushow love kwa kumpa echo kwa mapokezi ya kazi hii ambayo kwa sasa inafanya vizuri sana kwa pale nchini Kenya. Rapper Khaligraph Jones amewatolea mfano Wasafi na Harmonize kutokana na nguvu ya kimuziki walizonazo hasa kwenye digital, ambapo wamekuwa wakiweka rekodi zao kwenye kazi ambazo wamekuwa wakiziachia. Na sio hivyo tu, muziki wao ni wa kuimba na sio rap kama ambavyo anafanya yeye mwenyewe Khaligraph Jones. Huu ni muziki ambao una watu wachache sana, yani kuna watu ambao wanaopenda muziki wa rap ukilinganisha na muziki wa kuimba ambao hauna matabaka yoyote. Mtu yoyote tu anaweza kuvutiwa na sound ya muziki wowote ambao unafanywa ni hapa hapa East Africa au nje ya East Africa. Na kama ambavyo hapo mwanzo nilikuambia kwamba kwenye game ya rap utakuta ngoma ni hit music, inafanya vizuri kwenye radio, inafanya vizuri kwenye TV, inashika nafasi za juu kwenye top 20, top 10 kwenye radio na sehemu zingine, na pia mitaani inasikika sana. Lakini ukirudi upande wa digital platforms hasa YouTube unakuta ina views ndogo sana na ni tofauti sana na wasanii wa kuimba. Kazi zinazozifanya vizuri huko, lakini upande wa YouTube ukakuta mapokezi yake ni makubwa, yani reaction watazamaji namba yake ni kubwa sana. Kwa upande wa Khaligraph Jones kwa hapa Afrika kwa sasa na nguvu kubwa sana, na kazi zake nyingi ambazo amekuwa akiziachia videos zimekuwa na mapokezi mazuri sana, na nadhani imembidi kusema haya kwenye huu muda ambao tumemwona msanii kutokea Tanzania Harmonize ambayo ameweza kutengeneza rekodi yake kwa kazi yake kuweza kufikisha views milioni 4.1 ndani ya siku moja. Attitude. Khaligraph Jones kwa sasa ndiye msanii ambaye anajitahidi sana kustick kwenye muziki wa rap, ukiachana na baadhi ya wasanii kutokea Afrika ambao zamani wameweza kutambulishwa na muziki wa rap, but baada ya hapo wakaamua kuchange, wakaamua kuswitch kwenda kwenye maadhi ya Afro, lakini huyu jamaa ameweza kustick na kuna muda anajitahidi pia kuondoka, anarudi tena, anaondoka, anarudi tena, but ni kwa uchache sana. Ukiachana hilo, kwa sasa hivi anafahamika sana kimataifa, yani nje ya East Africa pia Khaligraph Jones yuko well recognized kwenye mataifa mbalimbali, na kuna baadhi ya rappers kutokea nje ya East Africa wamekuwa wakitamani sana kufanya naye kazi. Ni msanii ambaye yupo relevant na mafanikio ya Luku yanazidi kujipa kwa sasa. Kazi hii ina views 300,000 na ushare na inazidi kusogea pia. Kama mjuavyo, rapper Khaligraph Jones hatukutegemea kabisa kama kazi hii ingetoka kwa sasa, Look, Combo na The Industry, kwani hivi majuzi tuliweza kuachia kazi itwayo Punguza Kasheshe na ilikuwa inafanya vizuri, lakini sijajua ni kwa nini ameamua kuiachia kazi hii katika muda huu, though inafanya vizuri. Na ni rapper ambaye wanaachia kazi back to back, hawezi kupita mwezi hujamsikia kaachia ngoma hata moja. Kama sio ngoma basi utaona na husu kwenye freestyle. That's rapper Khaligraph Jones kutokea 254. Mimi ni Jan Man, Jacob Medek Zedek.